Alright, mambo vipi, inakuwaje watu wangu wa nguvu? Of course kama kawaida I go by the name Pre is Enter B. Na bila kupoteza time mazee, nataka mtu wangu kupeleka kwenye kipindi yetu ya Neema. Kumbuka we are back. Watu wengi waliuliza mazee ulienda wapi? Anyway, mtu wangu wa nguvu, kama hujasubscribe mazee unaweza subscribe pale, alafu tusonge mbele pamoja tena kabisa. Anyway, leo tunaanzia wapi? Leo tunaanzia pale tunamuona Naomi, na mzee wake wako mahali kwa restaurant pale na beshte yao mwingine fane pale wa kike. So ni kama yu beshte ni beshte wao wote. Kidogo akaanza kuulizana vipi, mnaendeleaje, wakasema wako poa. So kidogo yule beshte akauliza Naomi na mzee wake, na Neema yuko vipi, anaendeleaje? So kawaida Naomi akataka kuongea kitu, lakini mzee akamwambia yuko poa mazee, ako fresh. Akasema yeah, that woman is very strong. Ako very strong. So mzee pia akasema yeah, ako very strong sana. Naomi pia ile tu ya kukajeli tu story tu ajulikane pia amechangia pia akasema mazee ako very strong sana. Ehe, so akaendelea pale kuangalia menu, walikuwa wanataka kukula kitu. So kidogo kuna simu iliitana pale. So Naomi akauliza simu ya nani inaitana? Yule mama akasema ni yake. So kidogo akaongea na mtu akauliza, ni kama mtu alimpigia simu. Akumpigia kidogo akamwambia si ungeniambia mapema sasa saa hizi, but wacha nijaribu alafu nitakwambia. So kidogo kumaliza akaambia Naomi, ai Naomi, kuna bashi iko mahali na walikuwa wanataka either catering ama maid, mtu anaweza fanya vitu kama hizo. Sasa sijui saa hizi usiku mimi nitamtoa wapi. So kidogo Naomi akamwambia usijali, nitakusaidia kufanya hivyo. Akasema sure, akasema yeah, mimi nitakusaidia kufanya hivyo. Yeah, nitakusaidia kufanya hivyo. Akamwambia ni poa. So na kutoa pale na kupeleka pale kwa Mark. Sasa pale kwa Mark tunaona kila mtu ako table, au watu wote wenye wanakuanga pale wako table. Kidogo Naomi anapigia Neema simu. Akamwambia mazee, kuna job ya siku moja, wanalipa fiti, wanalipa hivi hivi na hivi. Naomi akamwambia hebu kwanza nichukue kitabu niandike vitu unasema. So akataka kuamka, Mark akampatia kitabu. Mark kumpatia kitabu, sasa akakuwa anaandika, hey, ulikuwa unasemaje, hebu rudia. Naomi akamwambia thanks mazee sana mazee, hiyo kazi itaniokolea mazee, itaniokolea sana. So kumaliza alikuwa amefurahi sana kidogo, akaambia kila mtu hapo, wa mazee, finally nimepata job mazee, at least nimepata kitu ya kufanya. Although ni kazi ya siku moja but ni kitu fiti sana. So mtu huyo akauliza ni kazi gani? Akasema kazi napenda. Huyo ni Jojo. Kazi gani ma'am? Akasema kazi tu mimi napenda ya kupika pika nini, although tu ni siku moja kubake cake nini. Tuna Ian pale anamwambia mama utanitengenezea cake. Akamwambia yeah, nitakutengenezea. So everyone was happy and Neema alikuwa very happy, akasema mazee nimefurahi, at least hata kama ni ya siku moja itanisaidia mahali moja mbili. Kidogo Mark akamwambia wah, Neema, sijaiona umefurahi hivi but I'm very happy juu umefurahi. Kidogo mzae pia akasema yeah, hiyo ni kazi poa, enda ufanye, huwezi jua Mungu atafungua kazi nyingine. Enda ukafanye. Kila mtu amefurahi kabisa. So kidogo mwenye alileta shida ni nani? Ni Jojo. Jojo akasema okay, I see everyone is happy, my mama amepata job, lakini anaenda kufanya maid. Umaid. So kila mtu anamwangalia. So kidogo nani akajam? Kate. Kate akamwambia Jojo, unafaa urespect mamako sana. Mamako anang'ang'ana kutafuta pesa. Wewe unaongelea hapa mambo ya nini? Mamako anang'ang'ana sana kukushughulikia, lakini wewe huoni. Hebu respect your mom. Jojo akamwambia okay, ni respect wewe kama nani? Wewe unaniambia kama nani? Unaniambia kama nani? So no, Neema pale anamwambia Jojo, hebu ongelesha Kate vizuri. Unamwongelesha vibaya, unajua tunakaa kwake. Hebu muongeleshe vizuri. No, of course hakuna mtu anaweza pata pesa bila kufanya kazi. Yeah? Kidogo Jojo na hasira zake akatoka akafanya nini? Akatoka akaenda. So amebaki pale amefurahi. Neema akamwambia anyway, mimi bado nimefurahi, at least niko na job, so mimi bado niko happy, at least niko na kazi. Yeah, so kidogo akauliza Mark, mnaweza hitaji kitu kama chai? Akasema yeye. So akaingia kitchen pale kutengeneza chai. So na kutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Eddie. So pale kwa Eddie, Eddie amefika amepata mrembo wake ameketi kwa nyumba. So amekam late. Akamwambia baby I'm sorry, nimekam late, nilikuwa nimeenda kushughulika, hiyo meeting ilikuwa mrefu. Akamwambia yeah, it's okay. So akamuuliza vipi, wewe na daktari mmeendaje, imekuwaje? Akamwambia yeah, kila kitu imekuwa fiti.
Kila kitu imekuwa fiti, alafu unajua sasa siku nataka uende juu inakuanga mambo ya mademu. Kumbuka ni ukora, inakuanga mambo ya mademu tu. Akamwambia, "Yeah, that is okay." And then akamwambia, "I have something for you here." Akafungua bag, akatoa picha fulani ya kuonyesha hizo maskani nini, ati anaonyesha ni kama mtoi nini, but ni kama alitafuta zile fake. Kidogo akamwambia, "This is for you." Jamaa Eddie akasema, "Are you sure you're carrying my baby?" Akamwambia, "Yeah." Akamhug pale akamwambia, "Wow, very soon I'm coming. I'm going to be a daddy." Nini akafurahi ile, oh, unasikianga tu ile excitement mazee umefurahi nini ile. But sasa kulingana vile amemhug, ukimwona yule mrembo anajua mazee, wa hapa hakuna kitu yote, yote ni chocha mazee. Hakuna kitu yoyote hapa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Sharon, na kupeleka pale kwa Sharon kiasi. And mtu wangu tu nisaidie tu na kusubscribe tu, subscribe tu, guza tu hapo hivyo tu, utakuwa unasaidia sana. Anyway, nafika pale kwa Sharon. Kumbuka bado ni usiku. So Sharon alikuwa pale bed, alikuwa anatengeneza pale bed kidogo, mzee wake akaingia. Mzee wake kuingia, akaketi pale kwa kiti. So Sharon akaendelea kutengeneza kidogo, akamuuliza, na wewe nikuulize, unarudi job lini? Mzee akamuuliza, kwa nini unanifukuza? Akasema hapana, sasa tutakaaje hapa bila pesa? Tutakaaje hapa bila pesa? Huyo mzee akamwambia, wewe si nilikuacha hapa kama una work, si nilikuacha kama unafanya job. Pesa yako unapeleka wapi? Sharon akamwambia kampuni siku hizi haituiti. Hebu chukua simu yako, pigia watu simu, uambie uko na shida wa kutumia pesa au matajiri wako. Hebu fanya hivyo. Jamaa akainama chini akaendelea kutoa viatu, anataka kuingia bed. Anyway, na kutoa pale sasa na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Mark. So pale kwa Mark tunamuona Mark amelala kwa kiti. So kidogo Kate akakuja. Kate kuja akamwambia, Mark ni aje? Uko poa? Akakaa chini. Kidogo akamwambia, mazee, si siku hizi si una nini msee mfiti Neema. Mark akamwambia, sasa nilikuambia Neema ni mtu mpoa sana. Ukikaa tu ukiendelea kumjua, mazee ni msee mpoa sana. Akamwambia, mazee siku hizi nimeanza kusikizana naye sana. Mark akamwambia hata nilinotice. Akamwambia, ya ni msee mfiti sana. Akamwambia, sasa nilikwambia hananga maneno, hana mambo mengi. Ukiendelea kuzoeana naye ndio at least unamjua. Sasa kidogo akamwambia, hey, na acha nikwambie. Ajua Neema aliniambia kuhusu mzee wake. I think hivyo pia ndiye alikuwa happy. Anasema mazee walikuwa happy married, walikuwa na amani, walikuwa wanacheka mazee. Na ni kama Neema bado ana miss nani? Kama bado ana miss mzee wake. So Mark kusikia hiyo word, mazee ilimgonga, alifeel vibaya mazee. Alifeel like wow, alifeel vibaya sana. Kumbuka Mark bado hajafungua roho, lakini Mark mazee anataka nani? Anataka Neema. Ana feel like mazee ametosha mazee kuwa wife mazee. Ni mtu kabisa roho yake kila kitu yote mazee anaweza kuwa wife material kabisa. Anyway, mtu wangu subscribe pale. Aha, kabla na tusonge mbele tena kabisa na kutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale. So imefika asubuhi asubuhi sasa. So na kupeleka pale kwa Neema sasa. Ya kufika pale kwa Neema, kumbuka sasa Neema ni kuna time ya kuraukia raukia. Leo hakuna kuchelewa kwa sababu kuna kazi anafaa enda aichape ile yenye alitiwa na Naomi. Aha. So kidogo tunaona nani? Tunaona Jojo na kama anaambia mama si twende. Akaambia wewe tangulia, but kwanza pitia pale ambia Kate si tunatoka mapema, so atapatia mtoi nini? Atapatia mtoi chai. So tunamuona Jojo anaenda, anazunguka kitchen amuoni. Akaenda akaingia akafika pale akapata mlango ya bedroom yao iko wazi. So kupata mlango ya bedroom yao iko wazi, kuchungulia kwa kitanda akaona mtu alikuwa amelala but ametoka. Kuchungulia the other side akaona kwa kiti Mark amelala kwa kiti. So Jojo was like, ai, mbona? Okay, kidogo wakati alikuwa anatoka akakutana na Kate. Kate akamuuliza nini unachungulia kwa room yetu? Akasema sijachungulia na hata hivyo nimepata mlango iko wazi na hata nimekuwa nimetumwa na mum kukuona. So kidogo mamake akatoka akamwambia, okay Kate, nilikuwa nataka utapatia mtoto chai alafu afanya nini? Sisi tunatoka. Akamwambia ni sawa. So akatoka but Kate ako worried juu Jojo ni kama ameona Mark amelala kwa kiti. Anyway, so ukatoka. So Jojo na mamake wametoka. Kufika nje kidogo Jojo akaanza kuambia mamake, huko ndani nimeona kitu fulani yenye sidhani kama iko sawa. So kidogo akiendelea kwa kitaka kuendelea kuongea, Sharon akatokea. Habari zenyu? So kidogo Jojo akamwambia, mimi nimeenda. So kidogo Sharon akamwambia, mbona mnajifanya ni kama hujasikia vile nimewasalimia? So Sharon akamwambia, nani? Neema akamwambia Sharon, unajua hatuwezi endelea kwa marafiki baada ya kile kitu ulitenda. Hatuwezi kuwa marafiki. Akamwambia hapana, mimi nakuchukulia kama sistangu. Hata enda uliza Isabel, mimi nakuchukulia kama sistangu kabisa. So tunamuona nani? Tunamuona pia Neema anamwachanisha pale, anafanya nini? Anatoka anaenda.
So kidogo Sharon akamfuata. Sharon kumfuata akienda hivyo kidogo akaona Jaden akiwa na nani? Akiwa na Jojo akiongea wakienda. Akamwambia, "Hey, naona kijana msichana wako ni kama alijichagulia kijana. Eh? Ah, lakini hata hivyo huyu kijana ni mzuri sana kwa hii mtaa. Huyo Jaden ni kijana mzuri sana kwa hii mtaa. Hakuna kijana mzuri sana kama yeye. So iko sawa." So kidogo akienda hivyo alikuwa amefika kwa shop ya kina JJ. Jaden hapo kidogo na Neema akaona nani, akaona babake. Akaona babake Jaden akamwambia, "Hey, Barasa, habari yako mzuri. Uko salama eh?" Akamwambia, "Neema uko salama?" So tunamuona pia nani anajaribu kusalamiana. Huyo Sharon anasalamia huyo mzee lakini mzee ana kazi yake. So kidogo akamwambia Neema karibu, kuna kikombe cha chai hapa, unaweza karibia. Ama akasema Neema akasema, "Hey, andakosaje, mbona nisikaribie?" Akaenda pale. So nani Sharon abaki pale peke yake. Sharon kubaki peke yake was like, Neema wewe endelea tu kuringa. Siku yenye nitakupata utalipia kila kitu ambayo imenifanyikia. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Jojo na nani, Jojo na Jaden. So Jojo akamwambia, anyway, I hope ulikuwa una joke kuhusu ile gari ya babako baada ya kusikia kusema sijui inakaaje. Ah, JJ akasema, yeah, sure, nilikuwa na joke. Akamwambia, oh, poa. Akamwambia, na wewe vipi, mbona uko na mawasiwasi, huwezi taka nikupeleke na hiyo? Akamwambia mimi siwezi. Juu mazee watu watanichukulia design nyingine, standard yangu itachukulia design fulani vile nakuja alafu akamwambia na mbona unajali watu hivyo sana? Jojo akamuuliza unamaanisha nini ukisema hivyo? Like kwani lazima ujali wasee? Like kama mimi na deal na wasee wenye wako na wana deal na mimi. Kama msee ananijudge mazee mimi kazi yake sina. So hakuna haja kudeal na watu kama. Akaambia okay, wewe unaweza sema hivyo jina rahisi kwako lakini kwangu haiwezi. Akaambia okay, ni sawa sawa, but for me I feel like mazee you go with what you feel is okay with you. Hakuna haja ujipee mapressure bure. Anyway kidogo gari yake ikafika, akasema anyway gari yangu ndio imefika, mimi acha nifanye nini? Wacha nichomoke. So Jojo akatoka, akaacha nani? Akaacha Jaden kama amesimama pale. So nakutoa pale kidogo na kupeleka na kurudisha pale nyumbani kwa Mark. So pale nyumbani kwa Mark tunamuona Kate ameandaa meza vizuri tena kabisa breakfast. So kidogo Mark akakuja, Mark akakuja akamuuliza watu wengine wako wapi, akamwambia Jojo na Neema walitoka mapema but mtoi na mzee bado ni kama wanalala. But kulingana na vile Kate anakaa ako na stress. Akamuuliza vipi, kuna kitu imehappen mbaya? Mbona unakaa hivyo? Akamwambia yeah, kuna kitu imehappen. Akamwambia nini? Akamwambia nilitoka nikaenda loo nikaacha mlango wetu wazi. Na vile niliacha mlango wetu wazi nikapata Jojo anachungulia. So akauliza kuna shida hapa? Akamwambia yeah, kuna shida. Juu wewe huoni, imagine wewe ulikuwa umelala kwa kiti. Huoni ni kama ata feel like sisi hatujaoana. So Mark akamwambia mazee, I feel like it's high time mimi tuambie Mark Neema ukweli. Akamwambia no, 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 please, please, naomba, naomba usimwambie tafadhali. Usimwambie. Ukimwambia ni wewe tu peke yako mimi na trust hapa. Unajua ukimwambia pia ulimi yake inaweza teleza huko nje na watu wajue hatuko married. Watu watanichukulia aje? Watu watanichukulia aje? Watanibeba aje? Please, please, naomba usijaribu. Naomba tu. Nipatie tu 7 month nijifungue, nikimaliza kujifungua nitaenda niishi mwenyewe. Haki naomba tu, naomba tu mpaka anataka kupiga magoti pale. Mark anajaribu akasema please tafadhali naomba Mark usiambie mtu yote. Wacha tu ibaki siri hivyo. Please, inawezekana. Mark akamwambia okay ni sawa. Promise, akamwambia yeah, promise. Akamwambia ni sawa. So akawekea Mark juice akampatia pale. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Eddie. Pale kwa Eddie walikuwa pia breakfast. So kidogo Eddie anaamka anataka kupatia wife yake maziwa. Wife huyo mrembo akakataa akasema hapana, sitaki maziwa. Akamwambia hapana, it's healthy kwa mtoi wetu maziwa. Akasema hapana. Akasema juice, akasema yeah, juice is okay. So wakaendelea kuketi pale kidogo na jamaa akasema vipi, na feel mazee hii nyumba ni ndogo sana. Na feel like mazee tufanye vipi? Job yetu pia inaendelea fiti, kila kitu iko sawa. Mrembo akamwambia iko poa. Alafu na feel hii nyumba haiko poa, na plan mazee tuongeze nyumba ingine at least kubwa. But na feel pia juu pale kwa hoteli ni kama kuna kampuni ya hoteli. Pale kwa hoteli kuna season ambao watu hawakuangi wengi. So tunaweza jenga nyumba pale kando ambayo at least mtoto wetu atapata space kubwa kufanya nini, ya kucheza. So tunamwona nani anasikia vibaya huyo mrembo. Anamwambia akamuuliza vipi, kuna shida? Akasema hapana, hakuna shida, lakini si tuliagree mipango yote tutakuwa tunafanya pamoja. Akamwambia yeah, sawa, hakuna shida.
Iko sawa. But kenye mimi nataka tu ni wewe urelax, au utulie, ukuwe na amani mazee mtoto wetu akuwe fiti. Akamwambia sawa. Akamwambia sasa kwani unaona mimi nitakuwa nakaa tu kwa nyumba hivyo tu? Akamwambia hapana. Ah, najua nitakuwa nakutembeza. Akamwambia pia iko sawa. So kidogo pia akamwambia and nilikuwa na feel kama nilipe ile loan. Akamuuliza loan gani? Akamwambia ile loan nilichukua kwa nini yenyu, kwa kampuni yenyu. Nataka kuilipa juu sahii niko na do. Akamwambia hapana babe, usijaribu. Akamwambia hapana, usijaribu saizi, bado time, si ungoje tu ifike hiyo wakati. Akaambia no, nataka kuilipa sahii, huwezi jua what come next. Juu yeye yani hataki hizo story, anataka kujificha jificha, aonekane kabisa amejificha. Akamwambia hapana, nataka tu kuilipa nione itakuwaje. So tunamuona nani ako anapiga masimu. Huyo mrembo ako anapiga masimu mbaya sana. So nakutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Neema. Neema sasa pia ameenda hiyo place yenye alikuwa ameenda job. So kufika pale akapata yule boss, kufika kwa yule boss, yule boss akamuintroduce kwa msichana mwenye anamfanyia kazi kwa nyumba, akasema Neema, huyu ni huyu ZP, huyu ni Neema. And Neema, huyu ZP ndiye anafanya kila kitu kwa hii nyumba, usafi, kila kitu. So wewe nataka ushughulike story ya keki nini, hebu niambie kwa hii list unaona tunaweza fanya nini? Neema akaambia anaweza fanya snacks na keki, vanilla, sijui nini pale. Akaambia ni sawa. So huyu ZP anajua kila kitu mahali iko. Sasa ukihitaji anything atakupatia, but kulingana na vile ZP anamwangalia ni kama kuna vile anasikia vibaya. Okay, so boss akamwambia ki Neema nasikia kukupenda but I hope utafanya kazi mzuri before wageni wakuje. Akasema yeah, nitafanya kazi fiti. Akamwambia ni sawa. So wakati alitoka tu hivi akaanza kuuliza huyo, nisaidie unga, nisaidie maziwa. Akamwambia ebu nyamaza, utasemaje hizo vitu zote, nitashika gani niache gani? So huyu msichana pia ameanza ya moto. Akamwambia ni sawa basi, nisaidie maziwa kwanza basi. Huyu ametoka ameenda. Ni kama msichana pia ako na ya moto, sijui kama ametumika na Naomi ama vipi. Tutaendelea kujua pale mbele. Aha, so na kutoa pale na kupeleka pale tunamuona sasa yule wanamuita ni Karen, eh? So yule girlfriend yake Eddie. So tunaona anaongea na Naomi, anaambia Naomi, sasa huyu jamaa anataka kulipa pesa yote mara moja. Akamuuliza na shida iko wapi? Akasema ah, huoni kama kuna shida? Akamwambia yeah. Anyway, kidogo akamwambia hauoni kama anaweza kuja akiconfirm status ya bank yake na apate wife yake hana do, itakuwa noma. Akaambia hakuna. So akamwambia so pia story tracking nini, anaweza tuma pesa alafu maaskari nini. Okay, so Sharon akamwambia, not Sharon, Naomi akamwambia so fanya hivi. Mwambie story ya do wewe ndio utahandle. Story ya pesa wewe ndio utalipa. Akupatie do alafu tutatuma kwa account ambaye mimi nitafungua ambaye ni mpya. Sasa hapa ni wizi nataka kutendeka. So tutatuma hiyo pesa kwa hiyo account. Huyu akamuuliza vipi, kwani tutume kwa account mpya, kwani tusiweke kwa account yake? Akamwambia kwani wewe ni ng'ombe ya wapi? Hiyo itakusaidia siku yenye utaachwa, utafanya nini? At least utakuwa na pesa yote. Sorry, kuwa mjanja. Sasa anaanza kumfunza nini? Kukuwa mwizi. Akamwambia kuwa mjanja. Huyo ni Sharon. Nani? Naomi anaambia nani? Anaambia huyo Karen. Kuwa mjanja. Tutaweka pesa kidogo kwa hii account, tulipe ingine kidogo huko. Ndio in case muachane, at least uko na pesa ambayo itakusaidia. Huyu akasema, Karen akasema hapana, sidhani kama tutafika hapo. Akamwambia wewe ni ng'ombe wa wapi? Nani alikuambia? Nani alikuambia? Akamuuliza amewahi kutajia kitu yoyote kuhusu atakuoa? Akasema bado. Akasema maybe ni juu ndiye amedivorce tu juzi na pia mambo ya watoto yake. Akamwambia yes, ndio maana nakwambia. Hiyo restaurant imeandikwa kwa jina yako? Akasema yeah, imeandikwa kwa jina yangu. Yes. Sasa unafaa ukuwe mjanja. Sawa sawa. Inafaa ukuwe mjanja hapa hivi. Juu huwezi jua anything inaweza happen anytime. At least ukuwe na doo yako ambayo itakusaidia mwenyewe. So kenye mimi nakuadvise ni ujaribu kumhandle, akupatie hizo pesa, utume kwa account ambayo mimi nitaweka, nitafungua. At least itakusaidia baadaye. So mchezo hapa ni Naomi anataka sasa huyo beshte yake apore nani, aanze kupora ule jamaa. Kitu ya kwanza restaurant ameshaandika kwa jina yake. Itafaulu mtu wangu sasa kipindi imeanza kushika chini vizuri sasa vile tulikuwa tunataka.
Imeanza kushika chini vizuri. Anyway, subscribe pale alafu mambo inakuwa vizuri tena sana. Kisha una subscribe pale ndio mambo vile inazidi kuwa moto, at least unakuwa wa kwanza kukutana nayo. Of course kama kawaida go by the name Presenter B na mazee nawapenda sana. Thank you so much mazee, naomba tu mazee support yenu. Subscribe pale kama vile tulikuwa pale kwa beki mlinishika mkono mazee, nikakuwa fiti tena sana. Pia nawaomba hapa mazee mnishike mkono, alafu itakuwa vizuri tena sana. Bye bye.